Pride.
Shule ya msingi Sekaza Memorial iliyopo kata ya Kiringente, wilaya ya Mpigi nchini Uganda imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia taarifa kuwa kuna mapepo yanayowashambulia wanafunzi. Uongozi wa shule hiyo umesema baadhi ya wanafunzi katika wiki kadhaa zilizopita hawakuweza kuhudhuria masomo wakilalamika kusumbuliwa na magonjwa ya ajabu ambayo wahudumu wa afya wameshindwa kuyagundua. Kwa mujibu wa tovuti ya Monitor nchini Uganda, imeripoti kuwa taarifa ya kufungwa kwa shule imetangazwa Jumatano kufuatia mkutano wa viongozi wa eneo hilo pamoja na polisi. Na nukuu kilichozungumzwa: "Hatujafundisha masomo tangu wanafunzi warudi kutoka likizo ya Pasaka kwa sababu walikataa kwenda kwenye madarasa yao. Wasimamizi waliona inafaa kuwarejesha nyumbani kwao ili tupate muda kutatua tatizo hili." Juliet Namagembe ambaye ni makamu mkuu wa shule hiyo amesema. Namagembe ameongeza kwamba kuna changamoto ambayo kila anayeshikwa na pepo anakosa msaada kwa sababu yeyote atakayejitolea kumsaidia na yeye pia pepo humvaa. Kulingana na mmoja wa walimu wa muda mrefu wa shule hiyo ambaye hakutaka jina lake litajwe, amesema baadhi ya wanafunzi wameonekana kama wana matatizo ya kiakili ambapo wamekuwa wakipiga kelele na kurukaruka huku wengine wakiwa dhaifu sana kimwili. Jumatano, kundi la wazazi waliokuwa na hasira walivamia shule hiyo wakitaka kujua kilichowapata watoto wao. Walijaribu kumfanyia fujo mwalimu mkuu, lakini polisi waliingilia kati haraka na kuwazuia. Afisa polisi wa eneo hilo Ronald Mugarura aliyeongoza kuwatuliza wazazi hao amesema baada ya makubaliano waliamua kushauri wanafunzi wote warudi nyumbani kwani suala hilo linatatuliwa. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.